Yes, ni mimi Amri Mwingwa na hii ni Amri TV Online. Leo katika moja na mbili niko pande za Forodhani, Unguja. E bana, niko na mwanangu sana hapa. Vipi mzee wa kazi?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Khairu aka HR.
Airu Echara.
Yeah.
Eh, nakuona mzee umepigilia uzi wa Haya, niambie kwanza tuanzie kwenye mechi ya juzi ya Mashujaa.
Nyama ubaya ubwela. Ndio.
Unguja wanasema kiporo kizuri ni kiporo cha halwa, maana hakichachi.
Ndio.
Eh, unaongeleaje mechi ya juzi?
Ah, ile mechi ni nzuri sana.
Kamera yetu ile pale.
Kwa sababu tumeshinda, kwa tunafurahia. Japokuwa tumeshinda kiubaya ubwela.
Kwa hiyo ubaya ubwela maana yake ndio ile pale.
Eh, maana ubaya ubwela. Mali ile neno Kizaramo, yani ubaya ubaya.
Umepigwa goli la kwanza dakika ya 5.
Ndio.
Ukaja sasa sijui tuseme yule refa sijui ni wa kwako si vipi?
Hapana, yule
Penalti mbili goli mbili, unaongeleaje?
Alinawa ndani ya 18. Refari akanyosha katikati. Dakika za nyongeza tena akafanya tena makosa, akapata tena tuta ya pili.
Dakika 15 zimeongezwa. NBC League hatujai kuona kitu kama hicho. Yaani ni very rare, ni mara chache sana. Unaongeleaje? Dakika 15 kweli?
Golikipa Mashujaa alikuwa anachelewesha sana mchezo wa juzi. Ehe, sababu kuna muda fulani hadi Mashujaa alikuwa kama anagoma kama hataki tena kuingia uwanjani. Kwa zilichelewa kama dakika 20 hivi. Ndio maana refari akaamua kuongeza dakika 15. Na sio refari tu, inawezekana kamati wote makamisa ndio waliamua waongeze dakika 15.
Kwa hiyo ile ndo maana halisi ya ubaya ubwela.
Eh, ubaya ubwela. Sio uwanjani tu, mpaka nje ya uwanja. Ubaya ubwela.
Ah, noma sana.
Eh, unaona kilichotokea kule hapa wapi hapa South.
Kimetokea nini?
Wametufunga goli, ukaenda kwenye VAR wakakataa. Imetokea tuta, umeenda kwenye VAR wakakataa. Ila pale ingekuwa kidogo majirani zetu ingekuwa chuma pale kimekaa. Sababu hawajui kuongea, hawajui kutumia ubaya ubwela.
Au sio? Kwa hapo unaongelea CAF na shiriki Confederation, si ndio?
Ndio.
Ambao finali kombe tunalileta.
Kombe lazima. Tarehe 17 kule tunaenda kutoa sare, nakuja nyumbani nampige chuma kimoja. Kombe hilo
Kule unaenda kutoa sare.
Eh, tunaenda kutoa sare kule.
Ukija ukikandwa nyumbani hapo.
Hatukandwi. Ule kwanza finali na hisi tutachezea pale kwa Mkapa. Sasa kwa Mkapa pale machinjioni kwa Simba.
Mechi ya mwisho utacheza kwa Mkapa.
Kwa Mkapa tarehe 25.
25 mechi ya mwisho au mechi ya kwanza?
Mechi ya mwisho tarehe 25. Mechi ya kwanza itachezwa tarehe 17.
Mechi ya kwanza tarehe 17, mechi ya mwisho tarehe 25.
Eh, tarehe 25.
Okay. Jamaa alifika finali mara ya mwisho alipocheza Confederation Yanga.
Ndio.
Hawajafanikiwa kuleta kombe. Wewe unasemaje?